Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumeona vina trend huko mitandaoni ni kuhusiana na suala zima la Ostaz Juma na Musoma. Amefanya interview hivi karibuni, na katika interview ambayo ameifanya Ostaz Juma bwana, amezungumza kuhusiana na vitu vingi tu kumuhusu HARMONIZE. Nafahamu kabisa kwamba HARMONIZE sasa hivi amekuwa katika trending topics nyingi sana, hususan kuhusiana na issue ya madeni na vitu vingine kibao, lakini Ostaz Juma naye pia amepata nafasi ya kufanya interview, na katika interview ambayo ameifanya Ostaz Juma bwana, amezungumzia mambo mengi sana ambayo yanamhusu HARMONIZE. Moja kati ya vitu ambavyo vinamrudisha HARMONIZE nyuma kwa namna moja au nyingine, lakini pia vile vile amefafanua vizuri kuhusiana na issue ya madeni ambayo tumeyasikia, deni ambalo tumelisikia kwamba anadaiwa almost milioni 113 za Kitanzania na benki ya CRDB. So kwa mujibu wa Ostaz Juma bwana, ameweka wazi kuhusiana na deni hilo limekuwa vipi na imekuwaje, lakini pia vile vile Ostaz Juma bwana amezungumzia weakness ambayo HARMONIZE yuko nayo na inaonekana kwamba inawezekana probably au possibly ikasababisha downfall ya HARMONIZE kwa namna moja au nyingine, ambapo sio kitu kibaya, ni kitu cha kawaida kabisa, lakini iwapo kama hatoweza kumaintain basi inaweza ikamletea matatizo kwa namna moja au nyingine katika career yake ya muziki. So Ostaz Juma bwana amezungumza kuhusiana, tukianza kwanza na mada ya madeni, alafu tutazungumza pia weakness kama ilivyokuwa ada. Hii ni moja kati ya trending story ambazo zimetrend huko mitandaoni, na kama kawaida hapa Trend TV ikitrend tunaruka nayo. Na kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. So Ostaz Juma bwana amezungumzia issue ya madeni, ameeleza kitu ambacho of course watu wengi sana tayari wanakifahamu kwamba HARMONIZE deni lile bwana ni deni ambalo sio labda kwa kipindi hiki ndo ameanza kudaiwa, hapana, ni deni ambalo ni la kitambo. Kama wenyewe habari zilivyosambaa kwamba hili ni deni ambalo alichukua mkopo mnamo mwaka 2019 na kwa ajili ya kuinvest katika mziki wake. Na kwa mujibu wa Ostaz Juma ameelezea kwamba huo mkopo wa milioni 300 ambao alichukua mwaka huu 2019 ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kulipa lile deni la kuterminate mkataba kule WCB. Kwa hiyo sio kwamba labda ni kipindi hiki ukadhani kwamba HARMONIZE amefulia na nini akaenda kuchukua mkopo kwa ajili ya matanuzi au kwa ajili ya kumaintain lifestyle ambayo anaiportray mitandaoni au kwa ajili labda ya kwenda kuhonga wanawake magari kama alivyokuwa akifanya. Hapana, hili deni bwana ni la kitambo hiyo. Umeona bwana, hiyo ni kwa mujibu wa Ostaz Juma na Musoma. Lakini pia akazungumza pia Ostaz Juma kuhusiana na issue ya weakness ambayo inaweza ikamletea matatizo kidogo HARMONIZE katika industry yake ya mziki au katika career yake ya mziki kwa ujumla, ni suala la mapenzi. Mapenzi ndo kitu ambacho kinaonekana kwamba ndo udhaifu wa HARMONIZE, kwamba akipenda mwanamke anampenda mazima, akipenda mwanamke anakuwa ndo kila kitu kwenye maisha yake, na ndo anakuwa center ya maisha yake kwa ujumla, kitu ambacho sometimes huwaga kinamrudisha nyuma, lakini pia kina positive impact. Akitendwa huwaga anatoaga nyimbo nzuri, lakini mara nyingi sana issue ya mapenzi ndo kitu ambacho kinaonekana kwamba kinamrudishaga nyuma, hususan akiwa katika mahusiano HARMONIZE huwaga kuna vitu vingi sana huwaga haviendi sawa. So hicho ndo kitu ambacho Ostaz Juma amekizungumza, na wadau mbalimbali wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na vitu hivyo ambavyo Ostaz Juma amevisema kumuhusu HARMONIZE. Kwanza kabisa ni kwamba Ostaz bwana amesema kwamba chanzo cha deni la HARMONIZE kuhusiana na hiyo issue ya kwamba chanzo cha hilo deni ni WCB. Hapa kuna page hapa amekuja ameripoti, ameandika kwamba kwenye interview Ostaz Juma amefunguka kuhusiana na deni la HARMONIZE analotakiwa kulilipa benki ya CRDB na la mkopo, ambapo amechajiwa fidia ya milioni 103 baada ya kuvunja makubaliano ya mkopo huo, baada ya kushindwa kulipa kikamilifu mkopo huo ambao alikuwa anadaiwa, ambapo alichukua milioni 300 tokea mwaka 2019. Umeona bwana? So hapa kuna comments hapa, nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Ostaz Juma kumuhusu HARMONIZE na hilo deni. Kuna jamaa hapa amesema kwamba bwana, I'm from Jordan, I don't understand Swahili well but muwe mnaangalia watu wa kuwahoji. Kuna jamaa hapa amesema kwamba yeye anatokea Jordan, alafu amesema kwamba yeye Kiswahili haelewi vizuri, lakini amesema kwamba bwana, muwe mnaangalia watu wa kuwahoji. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, mnaponza mnaanza kuzingua, ndio hapo sasa kuanza kuhoji watu wa hovyo kabisa kwenye interview. Huyu unataka amuongelea HARMONIZE toka kwenye utajiri mpaka kuwa chawa, kaanza kutukana watu waliofanikiwa baada ya kukaa ajifunze alipokosea na ajipange upya. Kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo, hajapendezwa kabisa issue, hajapendezwa na suala la Ostaz Juma kupewa nafasi ya kuhojiwa katika vyombo vya habari. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, huyu Ostaz anaweza kukupiga Ukimkemea sana kuhusiana na Konde. Kwa mtu kwa bwana, ni kweli kabisa hakuna mambo ya kusaidia kwenye business. Hana pointi huyu jamaa, anachojua ni kuongea tu na kusifia ujinga wa msanii huyo. Kwa mtu bwana, kwa nini mmemleta huyu jamaa kwenye interview? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, oya kaka, huyu mmemtoa wapi? Kuna mtu anauliza hivyo. Yani in short ni kwamba watu bwana hawapendi interview, hawajapenda hii interview kwa ujumla. Yani hawajazungumza vitu ambavyo Ustaz Juma amevizungumza, lakini wamekuwa wakiwasema sana wakina, wamekuwa wakimsema Sky hapa kwamba kwa nini amemleta huyu jamaa kwenye interview. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Kelsia 26 anasema kwamba Skywalker, tangu nikiwa primary nimekuwa nakusikiliza back in 2000s, uko Radio Free. Huyu mzee mngemwacha tu, msingemuoji. Muoji watu ambao tutajifunza vitu, sio watu wenye chuki hadi kwenye utosi, kuanzia kwenye utosi hadi kwenye unyayo. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Okay. Haya, kuna mtu amesema bwana, hili zee linazeeka vibaya. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema bwana, bwana huyu jamaa hatari sana. Kuna mtu amesema bwana, hivi mmekosa kabisa watu wa kuwahoji, mnamhoji huyu baba jamani, huyu baba ni waovyo, namchukia na ana roho mbaya sana na chuki hazifai. Bwana, hebu muulizeni kwanza jina lake nani. Haya, kuna mtu amesema bwana, nyie naye matusi mnayatakaga wenyewe, mnamhoji vipi huyu mzee? Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment kwamba bwana, huyu Ustaz Juma kuna uwezekano kuna kitu alifanywa na Mondi akulipwa. Kuna kitu alifanywa kwa Mondi akulipwa, maana chuki yake kwa Mondi ni kama amemuibia mume. Kuna mtu ameandika hivyo.
Hatua gani? Asizidishe. Ni kama kwa mfano mtu amepata 500,000 anaongeza sifuri nyingi, nimepata milioni 10.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, kuhusiana na interview ambayo ameifanya Ostaz Juma. Watu wengi sana wamekuja kuweka maoni hayo kwamba hawajazungumza kuhusiana na point ambazo amezisema. Watu wengi sana wamekuja kuzungumza kuhusiana na mambo mengine kabisa kwamba hawataki kumsikiliza. Okay, ukiachana na hilo pia vile vile kuna issue ambayo amezungumza udhaifu wa HARMONIZE kwamba ni mapenzi. Pia vile vile kumekuwa na comment. Kwa mfano kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba huyu hapa ni Mtanzania mzalendo underscore, amecomment amesema kwamba bwana HARMONIZE bado ni mshamba wa mapenzi, hiyo kitu sijui kama ataacha. Kuna mtu ameandika hivyo. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo kuhusiana na hiyo issue ya kuhusiana na vitu ambavyo amevizungumza leo Ostaz Juma alivyokuwa anafanya interview kwa Sky. So hizo ndo comment pia ambazo tumekutana nazo baada ya hayo yote ambayo ameyasema. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako. Unakubaliana na Ustaz Juma kitu alichokisema kuhusiana na issue ambayo inaweza ikawa ndo weakness ya HARMONIZE kwamba ni mapenzi? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.